Shirika la Ndege nchini ATCL limesema hitilafu iliyotokea kwenye ndege aina ya Airbus 2020-300 iliyokuwa ikifanya safari yake kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya Jumamosi Februari 24, 2024 ni ya kawaida na kwamba haikusababisha madhara yoyote kwa abiria au ndege hiyo. Akitolea ufafanuzi suala hilo mbele ya mwanahabari leo Alhamisi Februari 29, 2024 kwenye ofisi ya shirika hilo Dar es Salaam, Mkurugenzi mtendaji wa ATCL Mhandisi Ladslaus Matindi ameeleza kuwa ndege hiyo iliondoka Dar es Salaam majira ya saa 12 asubuhi ikiwa na abiria 122 ambapo baada ya kutembea kwa muda uliofikia nusu saa abiria na watu waliokuwa ndani ya ndege hiyo walianza kuhisi harufu ya moshi kabla ya baadaye kutokea moshi wenyewe uliochukua takribani dakika 5 kisha ukatoweka. Mhandisi Matindi amesema moshi huo umetokana na injini moja kupata joto sana ilipokuwa inafanya kazi, hali iliyopelekea mafuta ya eneo hilo yaanze kutoa moshi uliozuka taharuki na hofu miongoni mwa abiria, hatua iliyopelekea watumishi na marubani wa ndege hiyo kuwaruhusu abiria kutokuwa na wasiwasi kwa kuwa walijua kilichokuwa kinaendelea. Aidha, amesema licha ya kutotokea kwa madhara yoyote, lakini rubani wa ndege ilipofika eneo la hifadhi ya taifa ya Mikumi alichukua uamuzi wa kurudisha ndege Dar es Salaam kama sehemu ya tahadhari, ambapo baada ya kutua Dar es Salaam abiria 104 walikubali kuondoka tena kuelekea Mbeya na abiria 18 waliomba kubadilishiwa ndege. Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa usalama wa ndege kutoka ATCL Emmanuel Tivai amesema jambo hilo linaweza kutokea kwa wakati ndege yoyote. Hata hivyo, matukio ya aina hiyo ambayo yanatafsiriwa kuwa si ya kawaida hayalazimiki kutolewa taarifa kwa umma, isipokuwa tukio hilo la hivi karibuni ATCL limelazimika kutolea ufafanuzi kutokana na sitofahamu iliyokuwa inaendelea kwenye jamii. ATCL imelazimika kutoa ufafanuzi huo kufuatia taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti la Mwananchi ambayo shirika hilo limesema si sahihi kwa kuwa imeelezwa masuala ambayo ni tofauti na uhalisia wa kilichotokea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.